Asante sana Mheshimiwa John Paul ambaye ni mjumbe wa hili jimbo bunge, waziri wetu Mheshimiwa Ruku, waziri wa maji Bwana Eric, PS Kilemi, Deputy Governor wetu wa jimbo la kaunti la Meru, viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, kanisa, tumukumieni Yesu Kristo. Murungu ndomwaya amaita yonde. Nimefika nikiwa nimechelewa na kwa hivyo sitanena mengi. Mheshimiwa John Paul Father ambaye alihubiri wakati sikuweko, na nimesikia waziri ni kama anataka kuenda mahali pengine, kwa hivyo nitakuwa mfupi wa maneno. Mbere buru kambu ya Bwana John Paul, ninashukuru kwa mwaliko huu. Nilikuwa nimefika Meru kwa sababu niko na shughuli pale ingine. Wakati ulinipigia ndio nimekumbuka hii maneno nikaanza kurudi. So na ndachoka nonte turari no wakwa icho ngine nkanaira mbasi, na kuna siku ingine tulikuwa naye na Ameru na Kinya Chongo wa you scratch my back, I scratch what yours. Ndio maana nimerudi. Mheshimiwa Waziri, nataka kukushukuru wewe. You are our role model. Tulikuwa naye kwa bunge, lakini huo wakati amekuwa kama waziri, Bwana Ruku, you have represented as well as Mount Kenya East. Na tunataka kusema wewe sikilia hapo. Mambo mengi yanasemwa, lakini lazima tusimame kindete kama Mount Kenya what East. Hapa Baimungi alikuwa Maumau, Mwariama amekuwa Maumau. Katika maeneo mengine tunasikia barabara za Maumau. Hapa Igembe, hapa Nyambene, hakuna barabara yoyote ambaye inajulikana kama Maumau Road. Ni kweli ama si kweli? Sisi tulikuwa Maumau ama namna gani? Karibu Mheshimiwa Kele, mjumbe wa our brother from Igembe Central, umetutetea. Na wakati unasema tuwe na title haukosei kama eneo hili, kwa sababu kama hili jambo linazungumziwa la State Lodge, wakati Gachagua alikuwa deputy president alikuwa anataka tuwe na State Lodge hapa, lakini wakati huu anatuambia kutoka State Lodge ya Sagana ni kilomita ni masaa mawili. Yeye mwenyewe alikuwa anasema acha anunue mashamba hapa Meru, ndio State Lodge ikijengwa au anakaa karibu na nini na State Lodge. Wacha niulize nyinyi, ile nyumba ya deputy president wakati ilijengwa na Kibaki ilikuwa inajengwa, Kalonzo hawa anakaa hapo, si namna hiyo? Lakini ikajengwa ikakaa, yule aliingia kukaa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ndiye alikuwa anakaa kama kwa ile nyumba akiwa deputy president. Hiyo nyumba siku ya leo ni Kindiki anakaa hapo. Ule muda Rais William Ruto atakuwa rais ni muda wa miaka 10, si ndio? Kwa hiyo State Lodge itakwisha miaka 10 ikikwisha. Kamba kulia miaka ai rais zaidi ya 10. 10 ya adhira hata ya rais yonge. So State Lodge ni ya kudumu, ni maendeleo, si maendeleo ya rais fulani. Lakini yule atakuwa amejenga ni Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya siku ya leo, lakini itatumiwa na watu wengine. Kwa ukanegezi ngofu ereo kubwegwa itonga bya bigoro bikobwetherwa kabya atora maisha. Ituolelie manto with the posterity, tusiangalie maneno na watu, tuangalie maendeleo na mambo ambayo yataingia hata siku ya nyumaye. Waziri wetu wa maji ametusaidia. Kama pale kwangu Mwerongudu nimepata maji ambayo yangepatikana, nimepata tanks na mambo mengine. Kwa hivyo lazima tusapoti viongozi wetu, ama namna gani? Sitaki kuongea mengi. Mheshimiwa John Paul, he has enumerated all what he has done for the last 8 years he has been in power.
Juzi tulikuwa kwa rais. Rais alimpigia RC, Regional Commissioner, akamwambia watu wako hapa katika hii stand ya Maua wasukumwe waondokee stand iweze kujengwa, bila kusema mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo mengi yale mheshimiwa amesema. Ibo mwata mkono ka Ameru tua ibo mwoleletie kono ka mwoleletie agulu kono, mnamwona sawasawa, mmesimama na yeye kwa four term ama long term, long term. Na Ameru bawa ukainainia mwenje lote tata jutawata. Ile tumekuwa na John Paul kwa huo muda, ni kiongozi ambaye ako na maono na nareterete Igembe South mantu itona itaragare yarikuo urende reka maandamano, reka na story, reka kuria ngari ni ikunuri oro na aro ke aracia. Wacha tuingie ground ama namna gani? 2027 haiko mbali na hatuogopi. Nyinyi mnanijua, si ndio? Nilikuwa kiongozi wa walimu akina Kamui miaka mingi. Hata hiyo kiti wakati nilikuwa nasukumana na wale wengine, hakuna mtu alikuwa anafikiria Mwigembe anaweza pata hiyo kiti. Na ninashukuru walimu, wakati nilipata, nilienda, wakati nilienda bila kupingwa. Antu batete kiraja sawa sawa. Wale tunamenyana nao ni asubuhi. Mimi sina wasiwasi, nitawanyoroza very early in the morning na wataenda nyumbani. So siingii kujipigia debe hapa ama namna, tumeingia kusupport John Paul, tuseme rais tumpatie wakati wake wa two term, kwa sababu John Paul hawezi kufanya hayo yote bila support ya mheshimiwa nini, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tukerwa ngajite nama anga wa Munyoro, kawa Munyoro turi yambi wa Munyoro. Tunaambiwa Kindiki si Mumeru, si ndio? Tunaambiwa na wale wanapinga yeye. Ndaibirwa kwa kinya Meru tura na Tharaka mtu kwenda mbuga mnyano wa kwenda kinya bebe muchongoria kinya bebe munjaluo. Sasa wewe unatueleza hiyo ni upotevu hasa wa nidhamu ama namna gani jameni? Katu atiri kithe Kindiki ari kwena mwanki ito support thirikari riko acio utwona kama kore abwe uraigua muntu ukwithura kinya mweguru ri agethwa etete wonkia kana akanengewa kamwiru oke eka ake ukwena nonto kamwiru oke na mithumwene ti sawasawa kana utona awatera kamwiru oke mithumwene kake ukwena indi Kindiki nwetu gokwenda tumwiga na mithumwene twanjirie kuria bangi tureta karibu hao watu antu minya bara tukubinga nabo utibi batikwatila kabaitite na rui ni uma gate uma na wa Munyoro kiama gitethura wa Meru Kindiki athuri ya Jubilee kinya bangi bagathurwa na independent ti uma tupigie rais na tukanyorochana mantu atu 27 yaeta atia yakaibanga tunafanya kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruku, lile tunataka kutuma nalo ni insecurity ya hapa Northern Grazing Zone. Wewe ungekuwa waziri wa interior, hatungekuwa na hiyo shinda siku ya leo. Kwa hivyo rais ajue wale wameshikilia system hawaangalii, wako na utepetevu, na kama hili jambo litaendelea mpaka 2027, I have no doubt in my mind that it will affect the voting pattern in a very unusual way. Kwa hivyo ni vizuri hilo jambo litukomee wakati tuko wapi tunasema. Kwa hivyo watu hatuwezi kusema ng'ombe na hapa watu wa Samburu wagongwe. Kama mtagonga Samburu, Meru ndiko kura mingi kuliko Samburu. Kwa hivyo hamwezi kutuambia hamjui, serikali inajua. Na nyinyi mko hapa ma PS wawili na PS, semeni hilo. Sisi tunasema mchana wasiwasi ama namna gani? Utokira au no utombokera wetera re uthikwa ni muntu kuona ndio ma haya, semeni kama msemi mambo ni namna hiyo. Sisi tutatetea rais, lakini hao watu wake wanamwangusha. Asanteni sana.